Muda wa kutazama habari ambazo zimepewa kipaumbele kabisa na gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Hii inaitwa ni Kachumbari ya Nipashe. Mimi naitwa Kalonga Kasati. Miongoni mwa taarifa ambazo tunazitazama asubuhi ya leo, moto waunguza bweni la sekondari Manyara. Hatari, shule zinaungua. Hii ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti yetu ya Nipashe. Serikali yarejesha mali za ushirika zilizouzwa kiujanja ujanja. Hii ni ukurasa wa 4 wa gazeti yetu la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ushirikiano rasmi ni wa Chadema ACT Wazalendo kuelekea Oktoba 28. Maalim Seif aibuka na vipaumbele 8 miaka 5. Mlinzi wa bilionea Laiza kutwa na kauawa kinyama. Ni moja ya habari ambazo tutazitazama asubuhi ya leo, na hapa nipo maeneo ya Buguruni, maeneo ya Buguruni Chama. Hapa tutakuwa na wadau mbalimbali ambao tutachambua. Kwa hiyo tuanze na habari ya moto waunguza bweni la sekondari Manyara. Unaitwa nani?
Naitwa Paul Peter.
Bwana, tumeona moto unaunguza katika shule mwa, tumeona kule Karagwe, tumeona hapa jijini Dar es Salaam maeneo Ilala na mkoani Songwe, na sasa hivi tunaona Manyara. Nini hivi unavyoangalia?
Mi nadhani wajaribu kujitahidi tu, kwa sababu hii ni inakuwa imetokea mara kwa mara. Kwa hiyo wajaribu kuangalia zaidi hasa chanzo ni kitu gani kinasababisha mpaka mabweni yanaungua mara kwa mara. Nadhani wajaribu kujitahidi kuangalia chanzo hasa ni kitu gani.
Unazungumziaje ushirikiano kati ya Chadema pamoja na ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu?
Utakuwa ushirikiano mzuri tu, kwa sababu umoja ni nguvu. Kama umoja ni nguvu, kama wao wameamua kushirikiana, basi washirikiane. Kama kushinda watashinda, kama kushindwa watashindwa.
Lakini kuna watu, baadhi ya watu walikuwa na ulakini, wanasema kwamba hivi vyama mwaka 2015 vilishirikiana kitu kinaitwa Ukawa, mwisho wa siku kayeyuka, na sasa wanaona kama hii ushirikiano wa Chadema na ACT kama vile inawezekana labda usio na mashiko. Unazungumziaje kauli za watu ambao wana mtazamo kama huu?
Kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake, na kama 2010 hiyo iliyopita imepita na hii hii.
Ushirikiano wa kivyama umekuwa una utata. Kwa nini au kwa sababu gani? Kipindi kilichopita cha miaka 5 iliyopita vyama vyote vilishirikiana kwa kuweka mgombea mmoja. Lakini mwaka huu imekuwa tofauti na miaka mingine. Ni kwamba kuna baadhi ya vyama manake kama vimetengwa au vimejitenga. Kwa maana hiyo bado kutakuwa na upungufu katika uchaguzi, kwa sababu kuna wengine watamchagua mbunge, kuna mwingine atachagua rais, kuna mwingine atapenda kutokana na mazingira ya vyama.
Kulingana na hali ya kisiasa ilivyo na demokrasia ilivyo, sio rahisi kupenya kwa sababu bado nafasi iko kwa CCM ile. Demokrasia, kwa sababu ukiangalia tume huru hamna, unaona mambo mengi tu ambayo bado CCM imebana vyama vya upinzani. Kwa hiyo kuungana, hata waungane sio rahisi.
Maalim Seif anagombea nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kwa miaka mingi, toka mwaka 1995 Maalim Seif anagombania, na sasa hizi amekuja na vipaumbele 8 vya kuweza endapo atachaguliwa kuiongoza Zanzibar kwa miaka 5.
Mimi ningeweza kumshauri kwamba waachie vijana waweze kuingia katika kinyang'anyiro, maana yeye amejaribu mara kadhaa, angebaki kama mshauri tu, mzee mshauri, kusimamia sera na kuwasaidia vijana.
Ni kitu cha ukweli kwa sababu kagombania miaka mingi sana, lakini hakuna manufaa yoyote yanayofanyika.
Tumeona Yanga ameweza kumuondoa kocha wao na kumleta kocha kutoka Kaizer Chiefs.
Yule kocha alishindwa kuiunganisha timu. Unaona, timu inapata matokeo lakini mpira unaochezwa sio mpira ambao wanahitaji Yanga. Aliharibu kabisa mfumo wote wa Yanga yani. Kwa sababu tunatengeneza timu, inatakiwa timu ianze kucheza vizuri kwanza. Matokeo hata kama yatakuja baadaye, lakini timu icheze vizuri.
Simba ya tuma salamu Yanga, Yaishusha kileleni baada ya kuichapa JKT Tanzania mabao 4-0 huku ikicheza kandanda safi kabisa.
Simba ninavyoiona iko vizuri, na mpaka sasa hivi usajili wao si mbaya, to kikosi kiko vile vile. Inawezekana hizi ni salamu kwa Yanga, atapigwa hata goli 5 6, atafungwa Yanga.
Kachumbari ya Nipashe inaletwa kwako na
Usichukulie poa,
unategemewa.
Nyumbani choo
na NCBA.